Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mara baada ya Steve Nyerere kushindwa kuwa kiongozi katika mazishi ya dadake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwazungumzia zaidi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Steve Nyerere aamua kuwa mstari wa mbele kwa mara nyingine tena kwa kuposti baadhi ya picha ambazo zilikuwa zina maana tofauti tofauti, lakini kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo aliweza kuguswa na tukio zima ambalo lilikuwa limejitokeza. Steve Nyerere aliamua kumtia moyo Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania wote kwa kuandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao uligusa pia baadhi ya mioyo ya Watanzania, japo sio kila mmoja aliweza kuguswa kwa namna hiyo. Aliandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram: Pole sana Mheshimiwa Rais Magufuli, hakika wasanii wote wapo pamoja na wewe tena kwenye kipindi hiki kigumu kwenye maisha yako. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ya Steve Nyerere, na baada ya kumaliza hapo pia aliamua kumwombea tena kwa kuandika maneno yafuatayo: Upendo na mshikamano ndiyo silaha yetu. Pumzika kwa amani dada. Baada ya hapo aliamua kufanya jambo moja la kumfariji Mheshimiwa Rais kwa kuandika maneno mengine yafuatayo hapa: Najua upo kwenye hali gani, ila kumbuka kila jambo apangalo Mwenyezi Mungu huwa lina maana na halina makosa. HB has billion. Ikabidi tu nikusomee kama ilivyo kabla sijakupeleka kwenye pongezi za mwisho ambazo Steve Nyerere aliamua kuziweka kama sehemu ya kile alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na msiba wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Majaliwa, hakika wewe pamoja na familia yako mmeshiriki katika msiba huu. Mungu ni mwema na ameona pia mlichokifanya. Hiyo ndo ilikuwa pongezi na posti ya mwisho aliyoamua kuiposti Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini aliweza kuweka picha zifuatazo ambazo HB Has Billion nitaziweka hapo randomly, unaweza ukaziona. Picha ya kwanza ilimuonesha Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete akimpa mkono wa pole mama mzazi wa John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ameketi katikati ya watu wawili. Namuona Mheshimiwa Rais na pembeni namuona Mheshimiwa, kama sijakosea, ni waziri mstaafu wa kipindi kidogo, Mheshimiwa Warioba. Picha nyingine inamuonesha Mheshimiwa Kikwete akiwa anatoa salamu zake za mwisho kabisa kwa mwili wa marehemu wa dada yake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Picha nyingine inamuonesha Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa anaweka ua ambalo ni shahada ya maua kama ishara ya kuaga mwili wa marehemu pia. Na picha ya mwisho inamuonesha Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa pamoja na mke wake, yaani familia yake, wote wakiwa wanashiriki katika uagaji wa mwili wa dada yake John Pombe Magufuli.
Kwa ajili ya update na vitu vingine vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea juu ya hili tukio, endelea kukaa nami HB HAS BILLION, na ahidi kukupa kila update ya kila ambacho kinajitokeza Tanzania punde tu ninapozipata. Hakikisha una subscribe kisha unabonyeza pia alama kikengele kama hujafanya hivyo, ili kwa kila update iwe inakufikia automatically hapo ulipo. HB HAS BILLION, that's my name. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.